Taarifa tu zilizopo kwa takwimu za mwaka 2019 ni kwamba duniani mpango huu unahudumia kwa sasa wanafunzi au watoto wa shule milioni 140 na nchi 39 zinaripoti kuendesha mpango huu. Ila katika nchi hizo nchi yetu ya Tanzania haijatajwa. Kwa hiyo ndugu wanahabari na wananchi kwa jumla, mtaona kwamba kulikuwa na umuhimu na sababu zote za sisi kama nchi kuingia kwenye huu mpango. Faida za mpango huu zinajulikana na zimetajwa katika kikao hiki na hakuna anaweza kuzipinga. Kwa hiyo shukrani nyingi ziende kwa mkuu wa mkoa wa Arusha, katibu tawala wa mkoa, kwanza kwa kuipokea bodi, kuielewa, na tumeshirikiana kwa pamoja kwa maana ya kuanzisha majaribio ya mpango huu. Kwa hiyo tunategemea ndani ya miaka 5 tu tumefikia watoto 500,000.
Mzalishaji atawasilisha au atatoa maziwa hayo kwa shule husika. Hali kadhalika shule husika itawajibika kumlipa mzalishaji wa maziwa, na endapo mmojawapo atakiuka sharti hilo, basi kama mkataba unavyoeleza inabidi wakae wasuluhishwe. Lakini pale itapokuwa imekuwa liko tatizo, mkataba unaeleza kwamba sheria za nchi zitaingilia kati hapo kuhakikisha kwamba utaratibu uko hivyo. Lakini kubwa katika zoezi hili ni swala zima la wazazi wa mkoa wa Arusha na specifically katika hizi shule kuridhia wao wenyewe pasipo kulazimishwa kwamba sasa watoto wao wanywe maziwa. Naomba wazazi tuwapigie makofi kwa kukubali zoezi hilo. Na sisi kama wawakilishi wa wazazi katika maeneo hayo, niombe wakurugenzi wa halmashauri zote za mkoa wa Arusha na wao watoe hamasa ili ikiwezekana basi shule zote za mkoa wa Arusha za shule za msingi ziweze kupata unywaji wa maziwa. Na tumeambiwa ubora wa maziwa haya, kwa maziwa haya yana ubora, ni maziwa safi na yanaweza kuhifadhika kwa kiwango cha hali ya juu kiasi kwamba wanafunzi wanaweza wakayapata kwa wakati wowote na kuyanywa kwa wakati wowote. Hivyo niombe wakurugenzi kama ilivyoelekezwa kwamba wakurugenzi wote wa wilaya basi washiriki kuhakikisha kwamba shule zote za mkoa wa Arusha zinashiriki kwenye zoezi hili.